Umetukuka, e Mungu, upendo wako hauna kipimo. Umetukuka, e Mungu, upendo wako ni wa milele.
Umetukuka, e Mungu, baraka zako hazina kipimo.
Ah, Mungu ni wewe mwanzo mwisho, unaitwa mwanzo.
Umetukuka, e Mungu, upendo wako ni wa milele. Umetukuka.
Tukuka na leo, macho yangu yanaona, moyo unatambua, kila jambo lilotenda ni la ajabu mno. Macho yangu yanaona, moyo unatambua, kila jambo lilotenda ni la ajabu, ni wa ajabu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, niendelee kukukaribisha kwa mara nyingine katika wasaa wa kutafakari na kusikia neno la Mungu, kujifunza na kuongeza maarifa ya kiroho hali tukiwa tunaishi katika maisha haya ya kimwili. Basi na tuanze ibada hii katika jina takatifu la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mwendelezo au mfululizo wa masomo yetu kuhusiana na kutafsiri ishara au alama zile zinazotumika ili kuweza kumsaidia anayeota ndoto angalau aweze kuwa na mwanga wa namna ya kuweza kutafsiri au kupata tafsiri au kupata ujumbe ulioletwa kwake. Na hii inakusaidia kwamba uweze kudevelop uwezo wa kuelewa kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu, lakini pia kwa kujua na maana ya alama anazozitumia kuweza kukuletea ujumbe kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Sasa siku ya leo tunaelekea kuangalia alama au ishara ya mnyama anaitwa ng'ombe. Mnyama anaitwa ng'ombe anaweza akatumika pia na wengi, yawezekana amewahi kuota ndoto zinazokuja na aina ya ishara hii ya ng'ombe. Na kuna maana nyingi sana katika maeneo ya watu mbalimbali, dini za watu, lakini mimi nina focus kuangalia zile maana ambazo Biblia imezionyesha. Kwa hiyo maana ya kwanza ni ustawi na baraka kwenye maisha ya mtu. Ustawi na baraka kwenye maisha ya mtu, au inaweza ikaonyesha ukame pamoja na laana au na njaa au na kukosa ustawi mahali, kulingana na aina ya ng'ombe anayetumika kwenye hiyo ndoto. Sasa hii pia inaweza, ng'ombe anaweza kuashiria kipindi cha baraka kwenye maisha yako kinachokuja, au kipindi cha ugumu wa kimaisha kinachokuja, ambacho pia kinaambatana na kukufanyia maandalizi au kukupa maandalizi kabla ya kipindi chenyewe hakijafika. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba Farao, kama katika ndoto ile ya Farao, ng'ombe saba wanono walionekana wakila majani kando ya mto Nile, wakifuatiwa pia na ng'ombe saba wembamba waliowala wale wanono. Kwa hiyo ikimaanisha miaka 7 ya ustawi ikifuatiwa na miaka 7 ya njaa. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo anaweza kuletwa ng'ombe, hali yake ikaonyesha, ikakupa ishara hali yake, mwonekano wake, ana hasira, amenona, ni mwembamba, ni amekonda au vyovyote, lakini utaona ile ishara inakupa na ujumbe wake nyuma yake. Na kwa hiyo tunasoma kwenye Mwanzo wa 41 mstari wa 17 mpaka 21. Kwa hiyo ukiona hivyo unaweza ukafananisha na muktadha wa ndoto yako kwamba inawezekana ikawa ni ustawi au baraka ambazo Mungu anataka ziendelee kutunzwa katika maisha yako na uweze kuzipata kwenye maisha yako. Lakini pia ng'ombe anaashiria uzazi na uzalishaji, yani productivity. Napoota ndoto Ya namna hii inaweza ikawa pia ni fursa mpya ambazo unaweza ukakutana nazo, lakini pia inawezekana ikawa ni mawazo ya kibunifu ambayo yanaweza kuzalisha kitu. Lakini pia inawezekana ikawa ni ukuaji binafsi ambao unakuja mbele zako. Ni ukuaji wa imani, ni ukuaji wa kipawa, ukuaji wa keria yako, ukuaji wa taasisi yako, biashara yako. Kuna namna tu Mungu anataka kuconnect uone kabisa kwamba kuna ongezeko liko mbele yako. Kwa hiyo ng'ombe wanahusishwa sana na uzalishaji kama tunavyojua, lakini pia na kupata uzao mpya, kimaanisha uzazi au uzalishaji. Lakini pia maana nyingine ya ishara hii ya mnyama ng'ombe ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ambayo pia inaweza ikawa ni ibada ya sanamu unaiona, lakini ni onyo. Ni ibada ya sanamu unaiona, lakini Mungu anataka kuleta onyo. Ndoto za namna hii ni ibada ambazo unaona tunapozungumzia habari ya sanamu, ibada ya sanamu maana yake ni katika hadithi mbalimbali zinatuonyesha jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitumia wanyama mbalimbali kutoa sadaka katika maeneo ya ibada zao. Lakini katika ishara hii tunajikita sana kwenye Kutoka mlango wa 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6, 32 1 mpaka 6, pale ambapo inaeleza ile habari ya ndama wa dhahabu. Waisraeli walipotengeneza ndama wa dhahabu ili kumwabudu. Kwa hiyo anapokuletea picha ya ng'ombe au ng'ombe kabisa, wakati mwingine angalia mazingira ya ndoto yako yalikuwaje. Kama ni mazingira ya kiibada, uwe na uhakika kabisa anataka kukuonyesha kuna namna ambavyo kuna ibada za miungu wa uongo, ibada za sanamu zinaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uangalie jinsi ambavyo unapata ule ujumbe, mazingira ya ule ujumbe yanakuelekeza nini. Lakini pia Mungu anaweza akawa anataka kukuonya kwamba achana na ibada hizo za sanamu. Lakini pia inawezekana unapoota ndoto iliyoambatanishwa na ng'ombe, inaweza pia ikaambatanishwa na dhabihu au kutoa kwa sadaka. Na mara nyingi sana utoaji huu wa sadaka wa aina hii unataka kukuonyesha habari ya upatanisho, kwa maana habari ya kutuleta pamoja kwa neema ya Kristo. Kwa hiyo ng'ombe walitumiwa pia kama dhabihu madhabahuni, na katika nyakati mbalimbali katika Biblia tunaona ng'ombe anaweza kumaanisha hitaji la kufanya amani au kutafuta msamaha au kutafuta upatanisho. Kwa hiyo anaweza kuletwa, muktadha wake ni kwamba ni upatanisho ambao unaletwa kwa njia ya sadaka, upatanisho unaoletwa kwa njia ya sadaka, kwa maana ya kwamba kuna kitu kinatolewa. Sasa unapoletewa kwenye ndoto, inaweza isiwe sawa na walivyokuwa wanafanya kwenye Agano la Kale, lakini lengo kubwa ni kwamba anataka kuonyesha ya kwamba kuna hitaji la hicho kitu, kutafuta amani, kuna hitaji la upatanisho, kuna hitaji la kutafuta msamaha au kufanya toba, kwa maana ya kwamba kurejesha vilivyokuwa vimeharibiwa kwa sababu ya dhambi. Lakini pia tunaweza tukawa na ishara hii ikionyesha nguvu na ustahimilivu, nguvu na ustahimilivu. Tunapoota ndoto za namna hii, wakati mwingine inaweza kumaanisha uhitaji wa kuwa na nguvu ya kustahimili pamoja na kukabiliana na changamoto zilizoko mbele yako. Ni kulingana na muktadha wa ile ndoto itakavyotokea unapokuwa ukiota. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mpaka kufika hapo nimejaribu kukuonyesha tu hizi zinaitwa ni possibles, lakini pia zinakuambia ni outlines ambazo zinakupa maelekezo angalau uweze kuona kwamba nikiona hivi Inawezekana kabisa ninaashiriwa kitu fulani. Kwa hiyo unaenda mbele za Roho Mtakatifu, unamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kuelewa, kwa sababu ninaona kabisa nimeletewa hii ndoto, ni mara ya tatu sasa naota na inajirudia, inajirudia. Nina hakika kabisa kuna jambo unataka useme nami. Kwa hiyo katika namna unavyozungumza na Roho Mtakatifu, kuna namna ataachilia amani kwenye eneo fulani. Kwenye eneo fulani ataachilia amani ndani yako ya kwamba hili yawezekana hii ni ishara ya ustahimilivu, ishara ya uzao, ishara pengine ya ibada ya sanamu, ishara ya onyo, ishara pengine ya kujitoa kama dhabihu mbele za Mungu. Kwa hiyo utajua kulingana na jinsi ambavyo ukiendelea kutafuta uso wa Mungu, ndivyo ambavyo utaendelea kuelewa baadhi ya mambo ambayo huyaelewi kisawasawa kwa wazi. Utaanza kuelewa taratibu. Basi mpaka kufikia hapo, niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa baraka zake nyingi. Ndugu msikilizaji, niendelee kukusihi zaidi, endelea kualika na wengine na kuwakumbuka wengine, na tuzidi kuombeana ili katika kazi hii ya Mungu neema yake Kristo ikaendelea kuwa nyingi, kuwakutanisha na kuwaleta wengine pamoja katika zizi la Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu. Naomba endelea kumsaidia, endelea kumshika, endelea kumwongoza katika safari hii ya kujifunza, angalau aweze kuweza kuona tafsiri za alama zinazotumika wakati akiota ndoto. Ninaomba umsaidie pia kwa urahisi na kwa uwepesi, ili aweze kujifunza namna ya kuweza kutafsiri na kuweza kuwasiliana na Roho Mtakatifu kupata tafsiri iliyo sahihi zaidi. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, Mungu nimeomba haya nikiamini, amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kulinda, kuangazia nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
Mikono yako inafanya miujiza mingi, ulinzi wako kwetu ni wa ajabu. Mikono yako inafanya miujiza, ulinzi wako kwetu Yawe ni wa ajabu. Ndio maana unaitwa Mungu we. Ni wa ajabu. Leo na tujue ni wa ajabu. Ndio maana anaitwa mwanzo na mwisho. Leo Baba, kila mtu aseme oh. Tunainua mioyo yetu kukushukuru e Mungu wetu, tunainua sauti zetu kukushukuru e Mungu wetu. Umetukuka e Mungu, baraka zako hazina kipimo. Umetukuka e Mungu, upendo wako ni kaskazini inukeni,